Ready? Yes. You want us to use which language?
Yes.
Any.
Leo tumekuja hapa Kwale Matuga kwa sababu ya pigo tumepata kwa kupoteza mmoja wetu, mfuasi wetu, kiongozi wa ODM katika eneo hii, Bwana Hassan Chitembe. Bwana Hassan Chitembe alikuwa ameugua ugonjwa ya moyo na kisha baadaye akawa na complications zingine na amekufa ghafla jana jioni, nikiwa mimi nilikuwa ziara huko nje, nikakatisha ziara yangu ili niweze kufika hapa tuweze kumsindikiza Bwana Chitembe. Manake Bwana Chitembe alikuwa ni mkereketo wa chama chetu. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alisimamia ukweli katika eneo hii na ametetea haki ya Wadigo kwa miaka mingi zaidi. Kwanza yeye alikuwa ni mdiwani katika wakati ile wa county council, na baadaye sasa akawa ni kiongozi wa chama. Yeye alikuwa ni kiongozi wa chama cha ODM na alikuwa ako na pressure group inaitwa Ngumu Tupu, ambayo ilikuwa inaleta watu kwa laini, wale ambao walikuwa wanatereza hapa na pale. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa chama chetu cha ODM katika eneo hii. Tunavyojua hii eneo hii, watu wengi wa pande hii ni wanachama wa chama chetu cha ODM. Na kile kitu ambayo imenifurahisha nikaona kama chama iko imara, na kule wameniambia mimi, ingawaji wanaomboleza kama Waislamu, lakini imani yao iko kwa chama cha ODM ambayo wana amini ya kwamba itawakomboa kutoka katika shida ambayo wako nayo hapa eneo hii. Pale waliongea juu ya mambo ya barabara, na barabara ambaye iko katika hali mbaya, wameomba miaka mingi iwekwe lami na haijawekwa lami, na mimi nimetoa ahadi pale nitapeleka kwa serikali, manake mimi si serikali, ili hiyo barabara iweze kutengenezwa ipigwe lami. Mambo ingine ni mambo ya maji tunavyojua, na mambo ya stima, mambo ya ukosefu ya kazi ya vijana, mambo ya matibabu na kadhalika. Nimewambia watu pale ya kwamba tulileta BBI ili tuweze kuleta marekebisho ya kisheria na kikatiba, tuweze kukumbana na yale shida ambayo ziko katika taifa letu. Hiyo BBI imependekeza eneo hii ya Kwale kuongezwa viti vya bunge tatu, yani 3 constituencies ambazo zilikuwa nakuja eneo hii. Vile vile BBI ilikuwa inazidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka asilimia 15 hadi asilimia 35. Vile vile hiyo BBI imekuwa inazidisha idadi ya wakina mama katika bunge ya kitaifa na bunge ya kaunti, ili tuweze kusatisfy ile inaitwa 2/3 rule ambayo kwa wakati huu haijafanyika. Na vile vile hiyo BBI ilikuwa inaleta hazina ya kuweka pesa ya kusaidia vijana, ambayo vijana wanaweza kwenda kuokopa pesa na hawalipi riba mpaka na walipi mpaka baada ya miaka 7. Alafu wale vijana ambayo walikuwa wamepewa mkopo ya kulipa karo yao katika vyuo vikuu vile vile hawatadaiwa chochote mpaka baada ya miaka 4, na ikiwa kama wamepata kazi, wana ajira ya kupata pesa ya kulipa. Haya yote ni mapendekezo ya BBI. Wengine wanaongea juu ya mambo ati BBI inazidisha tu vyeo, inaleta tu vyeo kwa watu wengine, ati inaeneza ukabila.
Ningependa kuwaeleza ya kwamba ile katiba ya Bomas ambayo Wakenya waliketi chini kwa muda mrefu zaidi kwa kongamano wakashauriana, ilipendekeza ya kuwa kuwe na cheo cha rais, makamu wa rais, waziri mkuu na waziri na manaibu yake. Hiyo ni iko katika ile katiba ya Bomas ya mbele. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo Wakenya walikuwa wamejadiliana. Na BBI inapunguza idadi ya serikali, yani gharama ya serikali, haizidishi. Manake mawaziri wengi watakuwa ni wabunge, mishahara yao itakuwa ni ile ya bunge. Hata waziri mkuu atakuwa ni mbunge, si mtu ambaye ataajiriwa kutoka nje. Kwa hiyo ile katiba ya BBI inapunguza gharama ya serikali kuu, haizidishi. Okay? Sasa nina furaha kuona vile watu wamekaa hapa na ile imani wako naye kwa chama chetu cha ODM. Hiyo imenifurahisha zaidi. I just want to say that we came here because of the death of one of our very strong supporters, Mr. Hassan Chitembe. And Hassan Chitembe has been a very strong member of ODM at the time of Ford, then Ford Kenya, then NDP, then LDP, and NARC. He has been steadfast. He was a councillor in those days, and as a councillor, he stood firm and fought for the rights of the people of this area. Then he has been a leader, a political leader of our party in this area, and has helped to mobilize the people around here. The number of people who turned up today at his burial is a testimony to the kind of person that Hassan Chitembe was. We have taken opportunity while I was there to address some local issues. They raised the issue of roads that was raised by the senator, Issa Juma, which has not been tarmacked for a long time, and people around that area have finding it difficult to take their goods and wares to the markets. And I've said that I'm going to convey that request to the national government. As you know, I'm not part of the government, contrary to some very stupid allegations being made by my opponents. We also took opportunity to explain to the people why we wanted to bring some changes, particularly to the constitution through the BBI. And this BBI thing was a proposal made by the people because the task force that was formed consulted the people extensively. And what is contained in the BBI is a reflection of the wishes of the people of Kenya. For example, inadequacy in terms of representation. The BBI has proposed that Kwale County should get 3 additional constituencies. And the people approve down here. And it was also recommended that we increase in the constitution the amount of money that is being sent to the devolved units from a minimum of 15% to a minimum of 35%. That will strengthen devolution in our country. Then there's also a proposal to create a fund that will help the youth to start new enterprises, the SMEs, and that they can borrow from that fund and do not have to pay any interest for 7 years until their businesses have matured. This includes the youth and the women.
And at the same time, also the students who have benefited from the HELB money are not going to be required to repay anything until after 4 years, and only if they have a gainful employment, generally. Thirdly, this BBI is also recommending as recommendations to deal with the gender issue so that we can be able to satisfy the two-thirds gender rule. That is also a proposal in the BBI. So all in all, the proposals which are contained in BBI are pro people generally. And we talked about the historical issues in this region, the land, which has remained an issue in this area for a long time, then the unemployment of the youth, the lack of certain facilities, infrastructure, roads, as I mentioned, water, electricity, health facilities, and so on. Those are issues that we intend to address in our party as ODM. And that is the instruction we have given to all our representatives in this region, in this county, led by Senator Issa Juma. You have also got women rep, Zuleha, and then we have got several members of parliament from this area, okay? And one speaker of the county assembly, okay? So we are in mourning, but we actually are very much alive. And I've also mentioned that ODM is registering members countrywide and strengthening the party in readiness for the elections next year. Thank you.
I have a question. How are you planning to strengthen the party in Kwale County coming as the elections approach next year?
You see, we have old members of our party in Kwale. What we are doing is allowing opportunity for the younger people to also join the party, so that they can be able to meaningfully participate in the running and management of the party.
Yes.
And this is what we're trying to do. Okay? So this registration is basically a process of inclusion to bring new blood into the party, okay? So that they can gel and work together with the old members to make the party stronger. Yeah.
Yeah, there's something on the papers today about the issue of NASA, about the funds. Can you shed some light?
No, that's not, it's not an issue. There's no disagreement among NASA members about the funds. See, it is an issue under discussion, and I don't want the media to keep on making too much. You are making actually a mountain out of a molehill. There's no problem about sharing of funds.
We're done. Sawa sawa.
Okay?
Thank you, sir.
Thank you.
Please.
Mzee, toka hapo. Toka hapo mbele.